Kwa nadhani turekebishe huko vizuri kiukweli.
Of course.
Na ndo huko maadili yanaweza
Yeah.
Maadili ndo anaweza yakakaa
kakaa sawa.
Yeah.
sawa. Basi sawa, pia tuhamie kimataifa. Of course habari ni nyingi sana huko. Rahul, leo tuna nini huko?
Yeah. Ah, bana, kwanza ni mgogoro ambao unaendelea Sudan.
Mm.
Tumehubiri kwa muda mrefu sana jinsi ambavyo vikosi vile ambavyo ndio vinaongoza chini ya Jenerali Abdel Fattah.
Yeah.
Unajua kule ilitokea mgogoro, kwa hiyo na nchi ilibidi iongozwe kijeshi kutokana na jinsi ambavyo vitu vimekaa. Lakini huyu jamaa alikuwa na rafiki yake ndo alifanya huu mchakato, anaitwa Jenerali Dagalo.
Mm.
Lakini sasa baada ya kufanya mchakato na wao kuwa tayari wameshika madaraka, ilikuwa baada ya muda fulani uitishwe uchaguzi, lakini Dagalo akaona mwenzake Fattah hafanyi hivyo.
Mm.
Kuonea akataka tena mpindue. Huyu Dagalo sasa hivi ni kiongozi wa majeshi ama vikosi vya dharura wale wanajiita RSF.
Okay.
So kaanza mgogoro kati ya vikosi ambavyo vinaongoza nchi na vikosi hivi vya dharura vya RSF, na kupelekea vita vikubwa sana.
Mm.
Watu wengi sana wakakimbia, kama nakumbuka, nchi za Ulaya pia zikatoa washirika wao na nchi mbalimbali kwa sababu vita ambavyo vilikuwa vinaendelea pale Sudan. Sasa jana alikuwa anazungumza na kiongozi wa majeshi ambao wanaongoza usukani pale Sudan, huyu Al-Fatah, kwamba nadhani mwenzake wa RSF ndiye ambaye amepelekea shida kuwa kubwa pale Sudan kwa kuondoa hiyo hali ya usalama anavyodhani yeye.
Yeah.
Ko nchini Sudani, kiongozi wa mamlaka ya kijeshi nchini humo Jenerali Abdel Fattah al-Burhan amevishutumu kwelikweli vikosi vya dharura vya RSF kwa kufanya uhalifu wa kivita katika taifa hilo ambalo linakabiliwa na hali mbaya kwelikweli ya kivita hivi sasa. Burhan amesema hayo katika maadhimisho ya siku ya majeshi nchini humo katikati ya mzozo kati yake na mshirika wake wa zamani anayeongoza vikosi vya dharura vya RSF Jenerali Hamdan Dagalo. Kwenye hotuba yake ya nadra kupitia televisheni, Jenerali Abdel Fattah al-Burhan amevishutumu vikosi vya dharura vya RSF na kiongozi wake Jenerali Hamdan Dagalo kwa ukiukaji, kutumia kivuli cha ahadi za uongo za kurejesha demokrasia nchini humo. Amesema kwamba wakati Sudani ikiadhimisha siku ya majeshi na kuongeza kuwa haiwezekani mtu mhalifu akarejesha amani na demokrasia eneo ambalo yeye ndo alivuruga awali. Sudani imetumbukia kwenye mzozo kufuatia mapigano yaliyochochewa na mvutano uliofukuta kwa miezi kadhaa kati ya Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na vikosi vya Sudani na mpinzani wake ambaye aliwahi kuwa msaidizi wake awali, Jenerali Dagalo ambaye anaongoza vikosi vya dharura vya RSF. Mapigano hayo yameugubika mji mkuu Khartoum na kwingineko nchini humo, na tangu wakati huo pande zote hizi mbili zinashutumiana kwa kuumiza raia wake na kukiuka makubaliano ya awali ambayo yaliweka kwamba watasitisha vita hivyo. Mapema mwezi huu, shirika la haki za binadamu la kimataifa la Amnesty International ilizituhumu pande zote mbili kwa uhalifu mkubwa kabisa wa kivita, ikiwa ni pamoja na mauaji ya kukusudia ya raia wake na unyanyasaji wa kijinsia. Ripoti ya shirika hilo lilikilaumu kikosi cha RSF kwa kuhusika karibu na visa vyote vya ubakaji.
قواتكم المسلحة كل الخير وكل.